Yo, what's up everybody? Karibu kwenye Akilimali Podcast episode 2. I have a very special guest today. Naomba ni kuintroduce kwanza kwa jinsi ambavyo mimi nakujua, au sivyo?
Oh yeah, sure. Uh-huh.
Nikikosea au nimepatia utaniambia, lakini nakuintroduce ninavyofahamu mimi, ninavyokufahamu mimi.
For sure, for sure. Yeah.
So number one, I probably never told you this or I told you this, but if I ever had a company and needed a CEO, you are my pick.
Okay.
Yani siwazi mara mbili.
Okay.
You're one of the smartest people I know, but surprisingly, you're also one of the humblest people I know. Umeelewa vizuri. But I also really like your ambition and I really think you're gonna get far.
Yeah.
So that's my guest, Mr. Muhidini Gwiyama.
Yes.
What do you think? Did I get you right?
Umepatia. Yeah, I think you got it right because I also have a friend. He's like a brother wa mtaani pale. We call each other CEO. He calls me CEO.
Really?
Like then that's when you said that I was like, I just remembered that you called me CEO.
Yeah.
But yeah, thank you very much for the great introduction. I mean, it was, yeah. I try to be humble, but
No, I know low key ndani ndani humo kuna mavitu tutakuta, lakini it's not really about the internal struggles that you go through in yourself, whether it's that like not being humble sometimes, but it's what you portray to the world, how you treat people.
yeah.
You know what I mean?
Oh yeah, yeah.
Like yani kama umefikiria kuua lakini haujaua, wewe sio muuaji.
Exactly. Yeah, exactly.
You know what I mean, eh? Yeah.
Yeah, for sure. For sure.
All right. So you have very interesting stories that I nataka tupitie humo ndani.
Okay.
So nakumbuka something very interesting happened in your life, and that was muda wa COVID, ambapo COVID inatokea ile.
Yeah.
Ilianzia wapi kule? Wapi ilianzia?
Wuhan.
Wuhan. Huyu mwana alikuwepo Wuhan pale zero pale, yani pale COVID pale ilipoanzia, wakati COVID inaanzia huyu mwana alikuwa huko.
Wuhan, China. Ground zero. Kabisa. Aha.
So mimi kwanza naomba niulize, yani ilikuwaje kuwaje yani ukawepo Wuhan yani?
Okay, so just as a backstory, right? Kwa hiyo mimi hapa, I went to school in China, but not in Wuhan.
Yeah. Okay.
I went to school in Beijing, but I had some friends wanasoma Wuhan. Sasa this was like around mwezi wa kwanza pale. Kwa hiyo there's like a break, like a pretty long break for the Chinese New Year and stuff.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo we usually close for like 3 weeks. So I was like, I'm not going to stay in Beijing for 3 weeks. Everybody's out there, you know? Kwa hiyo nikasema, you know what? Let me go to Wuhan.
So shule ilikuwa Beijing.
Yes, shule ilikuwa Beijing.
Okay.
So I was like, you know what? Let me go to Wuhan. Chill with some friends. Kwa sababu pia Wuhan kuna Watanzania wengi sana wanasoma pale Wuhan.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikaenda zangu Wuhan pale. Hapo around December we just heard that there's something going on in Wuhan. Like there's like a flu kind of thing going on.
Chini chini.
Chini kwa chini. We didn't know that it was like really huge. So I was like, you know what? I'm just gonna go to Wuhan. I'm gonna get a train. Nitaenda zangu Wuhan pale to chill. So nimefika Wuhan kama leo, right? At night. Fika pale, nimekutana na washikaji. Hapo, mind you, we're staying at his dorm. Chuo. Sababu hapo ni chuo.
Chuo, yeah. Yeah.
Kwa tuko kwenye his dorm pale nini?
Mnabebana.
Yaani tunabebana hapo hapo.
Hadi China Watanzania wanabebana.
Ndio hapo mzee. Tanzania tunabebana kweli kweli. Hapo the school, I mean the head of the dormitory or the head of the nani hajui kwamba this guy is a guest.
Yeah.
Yani ameni sneak in, yani kama magendo hivi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tumeingia pale, tumekaa fresh fresh fresh. Tumekaa kama leo, kesho tukaamka asubuhi, gaming pale, angalia angalia movie. Then in the evening wanatuambia, yo, this thing is like serious, yeah?
Yeah.
We're like, ah.
Hiyo flu sasa ambayo mlikuwa mmesikia ni flu tu, mkaambiwa kwamba ipo serious.
Exactly. Yeah, we're like, it's serious now, like it's like spreading and stuff.
Ehe.
So they might lock down Wuhan. It's like, nah, they can't do that. I mean, it's just flu.
Yeah.
You know?
Mimi Mtanzania, flu, mafua.
Tanzania, mafua. Exactly. They were also trying to tell people that usisafiri sana kwa sababu you might interact with someone mwenye hiyo.
Yeah.
So tukanani pale, tukakaa kama sasa 2 days after I got there, ndo they locked it down.
Okay.
Complete lockdown.
Yani okay, pia labda kwa sababu sisi huku hatukupata hiyo lockdown, sisi tulikuwa yani unaelewa ilivyokuwa kwa upande wetu.
Yeah.
Yani hiyo lockdown ndio ipoje? Yani hiyo lockdown ina maana gani? What exactly happens yani?
Lockdown means that you cannot leave the area. Yani you cannot leave, yani hawezi ku fly out, hawezi ukapanda train, hawezi kupanda bus, yani you stay within the same area.
Okay. Okay.
Lakini they went deeper into lockdown even like in the universities. Kwa hiyo hawezi kuondoka kwenye university mpaka ikaenda ikawa much worse, ikawa sa you can't leave your room.
Okay, so ilianza polepole, kana kuelewa utanirekebisha.
Yeah.
Ilikuwa kwamba huwezi kutoka Wuhan mji, au sivyo? Kwa Dar es Salaam huwezi kutoka Dar es Salaam.
Yeah.
Ikaja hauwezi ukatoka chuo, kaa humo humo ndani ya chuo. Alafu ikaja baadaye usitoke hata kwenye dormitory yako, kaa ndani chumbani kwako.
Kaa ndani chumbani kwako.
Sasa tukirudi hapo, wewe kumbuka ulikuwa magendo.
Exactly.
Sasa hivyo muda hivyo kwa yani, sasa I'm sure pale wakati sasa lockdown imeanza ya chumbani, lazima walipita kuangalia nani yupo nani yupo, si ndio hivyo?
Exactly. Hapo sasa ndo that's where we were caught essentially.
Like yeah, what happened?
They were like, okay, now we have to know how many people in the rooms na nini so that we can know how much food to bring.
Yeah.
Sasa ndo yule, exactly.
Au walikuwa wanaletea chakula?
Yeah.
Okay, ndio ulipokamatwa.
Hapo ndo tulipokamatwa sasa. Kwamba, okay, how did you get here?
Okay, ehe.
Na nini, kwa hiyo pale tukaongea naye. Good thing, because of how it was, the situation, ikawa rahisi kumtu kuelewa kwamba okay, now we can't do anything about it now.
Yeah. Yeah, he's here.
He's here, you can't do anything about it. So they were actually communicating with my university now that okay, this person is actually in Wuhan.
Mwana yupo huku. Msije mkasema amekufa.
Usije kasema kwamba jamaa yuko huku and stuff.
Yeah. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa, yeah, so it started hivyo taratibu taratibu. And then you start seeing nchi zingine zinatuma mabasi yanachukua watu wao na nini. We thought, actually this is pretty, pretty funny. We came up with an idea that, you know what, we should walk to another city maybe so we can escape the lockdown, so that we can fly home essentially, because we couldn't leave Wuhan.
Okay, so you can escape the lockdown. Okay. Yeah. Okay.
So we even tumefungua kwenye maps, okay, how many kilometers is it to the next city? We're like, now this is
Na wakati huo mshaanza kuambia kwamba msitoke vyumbani mwenu au kabla ya hapo?
hapo sasa you can't leave the dorm, the whole building.
Sasa how are you guys expecting kutembea yani?
Sneaking out, kuruka ukuta.
Okay.
Thing is,
Wabongo bwana. Okay.
you have to find every way to make sure that you are able to survive, right?
Yeah. Yeah, I understand. I completely understand. Yeah.
Yeah, so it got to the point where we can't leave the dorm building, but we can go to other people's rooms, kutembea na nini.
Got it. No, so that was before ambao mmeambia msitoke chumbani au after?
Yeah. That was before Kahambe. So
Okay.
the principle was hawezi kutoka chumbani kwako. But, students, they're like, ah, they can't see it.
Yeah. Yeah. Yeah.
They can't monitor that.
Yeah.
But we definitely could not leave the dormitory building.
Got it, got it, got it.
Yeah.
Alright, so hapo umeongelea kwamba walikuwa wanaletea chakula na vitu kama hivyo, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa mfano watu walikuwa wanaumwa, kuna watu walikuwa na wahudumia. Mi ningependa kujua hapo kwa sababu hatujawahi ku experience.
Yeah.
Kwanza I'm sure mlikuwa mletewa ugali au wali.
Ah, no.
Lazima kilikuwa ni chakula cha Kichina. No, mlikuwa mletewa nini?
Wali, unaitoa wali na unaitoa na mchuzi. Yani kuna kama vi container viwili hivi, they're like round. You just hear knock, pa, pa, pa. Wanawaletea labda wali mchuzi, wali mchuzi kama vinne hivi. And sometimes it's like a fruit there.
Okay, was it good?
Yeah.
Yani chakula kilikuwa kinalika au ndo hivyo tu?
It's pretty good. Yeah, it's pretty good. I think it's fresh.
Na iko walikuwa wanasambaza basically mji mzima.
Wanasambaza sasa hiyo hapo ilikuwa initiative ya the school sasa, ya the university.
Okay. Na hao wengine huko wanaoishi majumbani kwao walikuwa wanakulaje?
Wanaishi nyumbani kwao, I'm not quite sure, lakini they probably had the same treatment. I think, yeah, I think it was if you're living in an apartment, the apartment had to do that.
Got it.
Sisi hapo because tulikuwa tuko kwenye chuo, the university had to.
Got it. But was it funded like by the government au ni yani ilikuwaje hiyo?
I think it was probably funded by the government.
Alright. So langu la pili pia, au ambao walikuwa wanakuja kuwaletea chakula kwa sababu lazima walikuwa wanaogopa labda contamination, walikuwa wamevaaje?
Yeah, probably. Yeah. Exactly. So they would wear these white things, like hazmat, and it's like someone who's going into like a
Hazmat zile. Kama ugonjwa wa nini ule tulikuwa tunaona wakati ule wale wanaumwa ule ugonjwa ambao unatoka damu. Ule nini ilikuwa ile ugonjwa hiyo hiyo, yale magonjwa ya kuambukiza, sijui walikuwa kula nyani huko wapi sijui.
hey, something that you see. What was it? Was it Ebola? Ebola or something?
Ebola, kama vile wanaovaa wale wa Ebola wale.
Something like Ebola. Hey, and it's like something from a movie, right?
Du. Yeah.
So kwa hiyo end of the world stuff.
Some end of the world stuff. Yeah.
It's like wanakuletea there's like wanabeba like a rack hivi na vyakula vyakula nini, pa pa pa. Opens, then he leaves.
Okay, so because I'm asking that hilo jinsi ulivyokuwa unaona hivyo na kama nilivyosema, like literally madokta ambao wanatibia watu wenye Ebola ndo wanavaa hivyo na magonjwa ya kuambukiza ambao ni makubwa.
Yeah. Exactly.
Katika muda huo ambao ulikuwa ndani ya lockdown, hiyo kitu kinaendelea, ulishawahi kuwaza mawazo kwamba unaweza nao ukaumwa ukafa kutokana tu na jinsi watu walivyo na wanavyoonyesha ni kama vile kitu serious? Ushawahi kupata mawazo kwamba utakufa?
Exactly. Yeah, it was very bad, especially in the beginning. Pale mwanzo kabisa. Like after the lockdown, like okay, Ukimsikia tu mtu kwanza anakohoa, you're like, "Whoa, whoa, mbona kama sielewi." Hata wewe ukikohoa tu, yani ile unakohoa if you try to like play it cool, kuficha kwamba mwenyewe unajiogopa yani, it was that bad.
Kuficha yani, yeah. Mwenyewe unaogopa.
Kwa hiyo in the beginning, like the first week or the first 2 weeks, everybody was like so scared, everybody washing their hands, mawazo na nini, nyumbani kwa wazazi wanasema okay, and that's why we thought of hiyo idea ya kutembea, running away and trying to
Running away. So running away was not really kwamba ile ni kwamba okay, we're just bored, we're locked down, but it was also really like trying to survive, like rescue your life.
yeah, exactly, survival, yeah.
Okay, na tukirudi at a personal level, okay, kitu gani ulitamani ufanye kabla labda uongee na wazazi au whatever it is, yani ulipata mawazo gani labda, au were you just like helpless and what, yani I want to understand your mental state.
Yeah. Okay, so there were days ambapo unaamka and you're like, "Wow, what's going to happen?" The first thing you think about, of course, you think about your family. You think about mom, dad, my younger siblings, like, what is this? Because you don't know when it's going to end.
Yeah.
So emotionally, it takes a toll on you, definitely, that you're like, "What's going to happen? What's going to happen?
Yeah.
What's going to happen?" But what helps is because you're not alone.
Yeah.
You have people around, people who are also in the same situation. So over time, those people give you the strength that, okay, if he can endure it, I can endure it, and it's going to be okay.
Yeah. Yeah.
It's going to be okay.
Yeah. Yeah.
Yeah. And there were days that you would wake up because they had an app that would show the number of deaths, the number of people who were contaminated. And that was crazy.
That is insane. Yani unaingia kwenye application unaona watu waliokufa mpaka leo.
That is crazy.
Ehe.
Yeah.
What else did it show?
It's mad. It shows the number of people who are contaminated, who have been tested positive for COVID, and the number of deaths on that day.
Yeah. That is insane, man.
One day we woke up and there was like, I think it was an absurd number, maybe like 100 or something deaths.
They dead on the same day. Like, yani from yesterday to today, 100 people were dead.
Exactly. Exactly.
God, yo, I cannot imagine how that felt, man.
It's crazy.
I cannot imagine, bruh.
It is crazy. Yeah.
And at the same time, like, there's a routine change. Like, you can't really do the things that you used to do that kept you comfortable, go to the places you...
Yeah.
So it's like you're inside, or you have like, you have a lot of time to think.
Yeah. Yeah. Exactly.
Yeah.
Exactly. You have a lot of time to think. You're just there. At times you just find a corner and you're just like, "What's happening? What's going on? Like, this has never happened before. Like, this is something that you're experiencing first time, right?"
Yeah.
Yeah.
All right. So maybe if we'll do some notes. Okay. Like, how did your parents feel and how were their mood and what were they saying to you?
Okay, so that's another thing.
Because kumbuka wazazi wake wapo, just for context, wazazi wake wapo Tanzania, yeye kaenda kusoma, ehe, so yeah.
Wako Tanzania. Yeah. So the parents wako Tanzania, maybe they know that I'm in Beijing. Of course, because it was in the headlines. Kwa wanajua there's a virus in China, in Wuhan.
Sorry, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo mwana ulivyoenda kukaa kwa mwana kwa magendo kule, ukakutana na corona hiyo hiyo pale pale ground zero, pale pale corona ipoanzia, wazazi wako hawajui kwamba wewe upo huko kwa sababu hawajakupeleka huko.
Ehe. Pale pale. Hawajui kabisa.
Ehe.
Ehe. Sasa kwa hiyo wanajua kwamba there's a virus in China and everybody was flying back home, including watoto wa marafiki zao na nini.
Yeah. Yeah.
So I remember my mom would always text me like, "I'm trying to book a ticket right now from Beijing Tanzania."
Yeah. Yeah. But you're not in Beijing.
Or from Beijing. And I would like stall her like, "No, it's fine.
Yeah.
There's nothing here. I have something to do and stuff. So it got to a point where she was like, "You know what? I'm booking it right now.
Yeah. She couldn't take it anymore.
I don't care what you have to do." She couldn't take it because she was hearing all this news and stuff. That's when I came out to her like, "Mom, I'm actually in Wuhan."
Ah. Yani subiri kwa, yani, she knew you were in China, Beijing, and she was worried sick.
And yeah.
Then you're telling her that, no, I'm not in Beijing. I'm in ground zero, nipo Wuhan.
I'm in ground zero, Wuhan.
Hey, what happened?
And that's when if I ask her, I says, "Hapo ndo nilichoka." Because, and you can't do anything. It's in lockdown. All the other cities ilikuwa bado hazijawa lockdown.
Yeah.
Kwa hiyo people could like travel back na nini.
Yeah.
Kwa hiyo if you would have booked, if I was in Beijing, ningekuwa nisharudi, ningerudi definitely.
Yeah, ungerudi.
But niko pale ground zero. I remember telling my mom ile siku, she was like, "Whew."
She died a little bit inside.
Oh man, it was crazy. So after that, it was every morning when I wake up, I have to text so she knows, proof of life that, okay, this guy is there, this guy is there, this guy is there.
Yeah. Yeah, I'm alive. Proof of life. You.
It's as for a parent, you can imagine, it's crazy.
Bro.
God damn it, man. Anyway, sio mchezo.
Yeah.
All right, that is interesting.
It's crazy.
And lastly, maybe about Wuhan, do you have, as much as unajua, even in like troubled times, there's still like funny stuff that happened.
Yeah. Yeah.
Do you have any funny story from how all that experience ulivyokuwa Wuhan?
Exactly. Yeah, I have a lot of funny stories. And like in the beginning it was hard, but later it became like we built a very strong bond.
Yeah.
So we used to eat once a day, right?
Okay.
We would cook, let's say in the evening. So we actually turned day to night. So we would tunakesha the whole night, tunalala labda saa 1 asubuhi, tunaamka around saa 8 8, saa 9, tuna chill, tunacheza cheza games and stuff, alafu mtu anaanza kupika. Tunaanza kupika and stuff, alafu tunakula wote kwenye gombania goli. It's called gombania goli. So we had this
Ah, yaani nyie wa Tanzania tu au na Wachina mix?
sasa hapo Tanzania, because hicho chuo ilikuwa kina Watanzania wengi sana.
Okay. Got it, got it. Eh?
Kwa hiyo majority, alafu wao wengine pia, remember, walikuwa washatumiwa mabasi, wameshaondoka, wamekuwa evacuated na nani zao, wale wa China, Wahindi.
Ah, wale wa China wenyewe. Kwa nyie ambao hamna sehemu ya kuenda ndo mlibakishwa. Wa kubebana, eh?
Kwa sisi hapa tuka nani. Kwa hiyo sasa, in the process of cooking kulikuwa kuna mtu mmoja anakuwa designated kwamba wewe unapika mboga, unapika wali. So this friend of ours, hiyo siku alipewa responsibility ya kupika wali, right? Sasa I don't know what happened. Labda aliweka maji kidogo, yani sijajua ni nini. Kwa akapika wali ulikuwa haujaiva, ulikuwa bado na kiini, yani ilikuwa bado kabisa. Sasa yeye alichosema kwamba mimi hapa leo nimeshiba, nimekula cha nimeshiba leo. Kwa hiyo hichi hapa nyie kuleni nyie.
Nawapendelea.
Ehe, sasa you know when you see it, hawezi kujua kwamba haijaiva.
Yeah.
Sasa hapo tumeshaweka mboga, watu tumeshakaa sasa. First bite you're like, ah, this is wali haujaiva.
Bra.
And that's when it made sense. Oh, okay, that's why that guy said ameshiba.
Ni mwanaume mwanamke walopika?
Mwanaume.
Sasa wewe blaza wewe. All right. Enough with Wuhan, enough with Wuhan.
I was crazy.
But yeah, that is quite an interesting story, bro.
Yeah.
And mshukuru Mungu, bro.
Yeah. Yeah, kweli kabisa. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa.
Yeah.
I remember I started to write a book.
Yeah. Yeah, okay. Let's go.
So I called it Ground Zero.
Tell me about that.
I didn't finish it. Of course, I didn't land, but I called it Ground Zero. Just the experience, like day one, day two.
Yeah.
Then later when things started getting better, I was like, ah, screw it.
Yeah. We could write like a 40-page book, like just it could be like an Insta story somewhere.
Yeah, for sure.
Yeah. All right.
For sure.
So let's get into something else. So kaka bwana, katika kuna watu wana nyota, huyu brother ana nyota ya kuondoka Tanzania. Yani, so muda huo ulikuwa China, lakini saizi unafanya kazi in the US, si ndio hivyo?
Yeah. Yes.
So number one kwanza, je, ulikuwa na hiyo ndoto ya kuwepo nchi nje tofauti tofauti, yani unapenda au ni inatokea tu opportunities? But pia what is the experience, kama unaweza kutuambia kifupi tu, not comparison really kwamba okay Tanzania nini tunaelewa au sivyo, lakini experience yako ya nje so far, kusoma, kufanya kazi, how is it?
Yeah. Okay, so to answer the first question about a dream ya kufanya kazi nje and stuff, I definitely had that kwamba okay, one day I want to be out there, nataka niwe labda in the West au in the US or somewhere just out there, nipate experience, nianze kuishi yale maisha, kujifunza all the different cultures and stuff.
Yeah.
And yeah, so I wouldn't say I manifested it, but I remember talking about it maybe with my friends and stuff, that one day nitaenda nje, nitaenda nje, but not for the long term.
Yeah.
Yani kwenda tu for a couple of years, learn, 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 then come back, come back.
Yeah. Unasema hivyo hujapata mke wa kizungu bado. Hujapata wale wa kizungu, achana na hao wa New York hao embamba embamba, kuna wale kule huku North Carolina hivi yani.
Bado. Ah. Lakini nyumbani ni nyumbani.
Anyway, yes, all right, how's the experience so far?
The experience is good. It's definitely different. It's very different from Tanzania.
All right.
I would say it's definitely out of my comfort zone.
All right.
Yani umeenda kule, it's a different culture. Everything is like fast paced. Everything is convenient. Like in terms of usafiri, in terms of sijui ordering stuff. And if I want anything, check to Amazon chap.
Mimi hilo nahisi kwa watazamaji wetu wengi ambao basically ni Watanzania wanaweza sikuelewe sana. Hata mimi mwenyewe sijakuelewa sana sana hapo.
Yeah.
Unaweza kudadavua hiyo convenience exactly?
Convenient.
Yani tupe mfano, yani kwa kitu kimoja labda cha huku ambacho kule unakiona ni rahisi sana, huku labda kigumu.
Okay, kwa mfano kama mtu unataka utoke Kariakoo uende Bunju, ndio unajua kabisa nikipanda daladala nitachukua, yani you're not sure utafika Bunju saa ngapi, right? Ukisema utumie usafiri binafsi, Pia hujui saa ngapi. Bodaboda at least ndo faster, unakuwa umeshafika.
Angaa foleni utapita kati ya.
Yes. Lakini kule you can estimate to the minute kwamba nikitoka Kariakoo nitafika Bunju saa fulani, kwa sababu kuna zile trains, si ndio? Unajua kabisa kuna train, nitashuka, nitapanda kwenye nani, nitatembea. Kwa hiyo you are able to know, like, and you're able to plan way beforehand.
What city is this?
This is Washington DC. Yes.
Okay. So zile subway zile, got it, got zile treni za chini, eh?
Subways, yes. Exactly.
Okay.
Kwa hiyo it's very, so huo ni mfano tu wa usafiri, lakini hata in terms of vitu, yani kama unataka ununue kitu, labda unataka ununue simu, unataka ununue equipment za podcast na nini, unaenda tu Amazon. It's very simple. Unaweka your address, very simple. By a week or even less than a week, vitu vyako vishakuwa delivered at your door, unachukua tu basi.
Yani kaka, hapo umenikumbusha na umenielezea vizuri, umenifanya mimi nilikuwa nimeagiza hiki kiti hapa wiki iliyopita, nikalipa hela, nikalipa kama advance. Muda sasa wa kuletewa hivyo kiti, yule ambaye muuzaji akanipigia simu, akaniambia, "Hebu tuma hiyo hela alafu nitafute bodaboda akutumie viti." Nikamwambia, "Sasa kaka, wewe nishakupa advance, mimi nikutumie hela, uwe na hela na pia uwe na mzigo, usinifikishie huo mzigo afu uchukue hela yako.
Chukua hela kweli.
Hiyo biashara mi sifanyi hiyo." Lakini kule huko Amazon tofauti kabisa, kinafika mlangoni kabisa.
Amazon inafika mlangoni kabisa, very good condition. Ukiona kama hakijakidhi mahitaji yako, unaweza uka return, free returns, fresh.
Yeah. Fresh.
Yes. Kwa hiyo ndo, yani nikisema maisha ni convenient ni kwa sababu hiyo.
Yani maisha ni mepesi yani.
Maisha ni mepesi. Ukitaka kuagiza chakula, yani kuna apps za kila kitu. Agiza chakula kinakuja mpaka where you are, kwenye in your door, safi.
Hai.
Yeah.
Okay, labda nikiuliza hapo, what do you think, yani kwa nini sisi hatuna hizo convenience huko? Yani tofauti ni nini kiukweli unavyohisi?
Tofauti, I think sisi hapa we definitely can get there, lakini kwanza kabisa ukianza kwenye mipango miji kwamba how our cities are set up. Kwa mfano, if we start from a city ambao that's growing, alafu tukahakikisha kwamba it's set up well na nini in terms of kunajua kabisa hapa kama kuna train itapita, kama kuna mwendokasi itapita, ehe, tachimba chini tayari, kwa sababu ukiangalia zile metro za DC ziko chini ya majengo ambayo yamejengwa muda mrefu sana.
Tachimba chini kule tayari, ya nishakuelewa.
And the underground, and you're wondering, wow, these guys had this plan way back in the 60s, 50s huko, right?
Mapema. Nikuelewa.
Kwa hiyo inaanza from scratch kabisa, from the beginning kabisa.
Alright. So is there, okay, ukiachana convenience, kuna vitu vyovyote vingine ambavyo labda vilikusurprise, yani ulivyofika, either ni China au ni Marekani, ambavyo yani wewe mwenyewe japokuwa obviously wewe upo exposed kidogo au sana, umeelewa, kidogo upo in touch na culture, lakini bado ukafika ukasema, "Hey, well, anything like that?"
Yeah. Yeah. Well, yeah, kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi. Kwa mfano tu tukiangalia tu kwenye upande wa nini, tips, kutoa tip, kutoa tip, yani kutoa, kwa mfano umeenda bar, labda kuna yule mtu amekuhudumia vizuri, unampa tip.
Kutoa tip kwa Kiswahili labda uelezee ni nini, maana si hatufanyi. Okay.
Sasa kwa huku Bongo tunajua ni mtu unaamua tu kwamba mimi amenihudumia vizuri, bless hiyo hapo.
Yeah, mbrace. Kwa hiyo unatoaga tips hadi Bongo? Just asking.
Hey, yes, previously nilikuwa sitoi, lakini sasa hivi natoa.
Umekuwa Washington DC alive. That's nice though. That's nice.
Kwa sababu kwa hiyo kule kutoa tip ni kama customary, ni kama unspoken rule.
Jukumu.
Kwamba kama jukumu ambalo yani mpe mtu tip, alafu ni asilimia ile bill ambayo unalipa. Kwa hiyo kama umetumia $100, kuna labda 5% au 10% unatoa tip. Sasa kuna siku nimeenda kwenye
Samahani hapo. Nataka tu nidadavue kidogo hapo. Kwa hiyo kwa mfano huku nimeenda sehemu nimetumia 100,000. Yaani kuna asilimia kabisa kwamba angalau 10% uache 10,000 angalau.
Yes, tip hiyo ni customer, yani kitu ambacho yani kama jukumu ambalo yeah.
Okay. Na hiyo sawa. Okay. Ehe.
Yes, kwa hiyo kuna siku nimeenda kununua kahawa kwenye hizi coffee shops na nini. Uzuri pale kahawa unaagiza kabisa, unalipia kabisa, si ndio? Alafu yule mhudumu anakuuliza tip. Mimi nimetoka na mentality yangu ya moyo kwamba tip, kwamba nikiamua hiyo siku nilikuwa sijisikii kutoa tip. Kaambia tip na really? No tip? Nikasema yeah, no tip.
Anakukaripia.
Yani ameongea kwa nguvu, almost like someone new anaweza kasikia.
Anakukaripia yani kwa ufupi. Yani anashangaa vipi?
Yeah. No tip? Okay. Nikaagiza pale, nikawa naisubiria. Kwanza nilisubiria muda mrefu sana. Nilisubiria muda mrefu sana, na hata yule mtu aliyenipa ni kama vile tu yani, chukua."
Nenda.
Yani alijua tu kwamba huyu mtu haja follow that unspoken rule. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilinishangaza. I was like, okay, kwa hiyo inabidi mtu tip kwa sababu ile, yeah, mimi sasa hivi na tip.
Kwa saizi una tip hadi kule, yani hivyo.
Yes, sasa hivi na tip na nini.
Okay, kwa nini mtu utip?
Kwa nini mtu tip? I think mtu anabidi ya tip. Huu ni mtazamo wangu, ni kama vile una motivate yule mtu. Yani it's not about, kwa mfano kwa hapa Tanzania mimi waga najaribu kutip before, kwamba nimefika pale na tip hiyo, inafanya kama ina guarantee good service, kwa sababu usha motivate mtu, atahakikisha kwamba anakuhudumia kirahisi.
Okay.
Kwa hiyo wewe even your day is less stressful, maana haujasubiri muda mrefu na nini. For most inakuwaga iko hivyo, ambayo nimejaribu kuipractice hiyo huku.
Nakupata.
Yes, kwa hiyo una motivate yule mtu, maana yule pia ni binadamu na unatakiwa mheshimu na nini. Una motivate kwa kumpa hiyo tip, an extra amount from the nani.
Hapo actually nimekumbuka, I think tip ina stand for to ensure promptness, right?
Yeah. Yes.
Kwa ideally unatakiwa utoe tip mapema mwanzoni ili mradi umfanye yule mtu akudumie vizuri na haraka, si ndio hivyo?
Before. Exactly.
Wewe wahudumu wa Bongo unawajua.
Lakini ukianza na tip, ukimpa tip kwanza, anakuhudumia vizuri sana.
Eh. Okay, mimi nakupa mfano mmoja.
Yeah.
Jana tulikuwa sehemu hivi na watu kwa kama vile tumekutana kupongezana mambo fulani fulani, au sivyo?
Yeah.
Wakati sasa watu wanatoa speech zao wanaongea vile, umeelewa vizuri?
Aha.
Kuna waiter na ni sehemu nzuri kubwa kabisa, nina bang hapa da.
Safi kabisa.
Wakati watu wanaongea wapo busy pale wanatoa ma emotion zao, mwana kaja ndo anaanza kuokota sahani pale.
Aha.
Kwake, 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 kwake.
Ah, yeah.
Unanielewa vizuri? Sasa wewe niambie, huyo jamaa hata ungempa tip.
Aha.
Sio kwamba nielewi kwamba atakiwa afanye hivyo tu.
Well, yeah, I mean, kuna sehemu kadhaa, yani kuna, because it also depends na mtu na mtu. Kwa mfano kama huyo ni
Yeah. Kuna magonjwa yatibiki kwa tips.
hata tip hiyo haiwezi ikatibu, maana hiyo ni just yeah.
Alright. So pia natamani kujua kwenye maisha ya kawaida, umefanya kazi huku au sivyo?
Yeah.
Kuna tofauti je ya jinsi ambavyo watu wana interact ofisini huku Tanzania na kule, lakini pia kwenye issue za mahusiano, either kama ni wewe umefanya au kuna unavyoona tu kuna utofauti kati ya hayo maisha mawili kwenye ofisini na kwenye mahusiano kati ya huku kwetu Tanzania labda na China au na US?
Yeah. Yeah. The US. Yeah, okay. Kwa hiyo kwa mfano kwa ofisini, kuna utofauti kidogo.
Okay.
Tofauti kidogo. Yani kule mtu the expectations of course are high. Lakini pia kuna kampuni hapa Tanzania pia expectations are high. Lakini mtu ukimwona yuko kazini, yuko focus, anafanya kazi, huwezi kukuta simu, huwezi kukuta, yani the phone is different. Yani what they do is wakiwa wanafanya kitu fulani wanaweka 110% on that concentration, na ukimdisrupt ile flow kweli anakumind, right?
Concentration.
Kwa hiyo hata kwa mfano mtu kupiga simu unakuta ni very, yani mpaka yani iwe ni very, ni emergency kweli kweli yani.
Hapo umenikumbusha samani, umenikumbusha kuna mtu nilikuwa nafanya naye kazi.
Yeah.
Yani nahisi yani nilikuwa mara ya kwanza nafanya naye kazi, alipokea simu karibu mara 10 mara 15 ndani ya hiyo siku moja, alafu ni kazi fulani ya urgent yani endelea ehe, kwa hayo mambo huko hamna.
Can imagine. Can imagine. Unaona sasa? Kwa hiyo mambo hayuko, sababu unaona kama huyo mtu amepokea simu mara ngapi?
Nitafutie kazi mwanangu mbele. Ehe, sorry.
Like example, mtu amepokea, kwa hiyo ina maana huyo mtu ashakuwa distracted mara hizo zote. Kwa hata ile kazi haitokuwa, yani hata hatoimaliza on time na haitokuwa efficient kwa sababu yani amekuwa distracted labda hichi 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 hichi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu anakuta anazima simu. Lakini pia kule when it gets to 5 o'clock,
Chomoka.
yeah, yani I've worked my 8 hours, I've worked nini, I can now leave, I can go do other things, go do other things.
Got it. And do people, what do you feel like, what do people do after work? Like watu wanaenda kufanya nini after work? Like na kuna utofauti kati ya watu vitu ambavyo wanafanya baada ya kazi huku na kule labda?
Yes, kule kuna utofauti mkubwa sana. Huku mtu nawaza, okay, nikitoka hapa foleni foleni, nikifika nyumbani nitakaa nitaangalia taarifa ya habari. Kule mtu anaweza kawa ana another thing anafanya, labda anaenda salsa dancing au anaenda kufunza karate au anaenda kuchora, and I'm going to an art class, you nini, ball dancing.
Watu wa take serious hobby zao.
Yes, hobby zao, kwa sababu ile baada ya masaa ya kazi essentially it's supposed to be muda wako wa kujijua wewe, yani explore.
Wa kuishi maisha yako mbali na utafutaji, au hata kama ni utafutaji mwingine lakini ambao ni more of hobby.
Exactly. More of hobby.
Eh.
Yes, more of hobby, kwa sababu pia kuna watu ambao wanafanya kazi two jobs. Mtu kwa mfano kuanzia asubuhi mpaka until 5, fanya kazi, anaenda ana clock into another job hivyo. Lakini wengine ni kama hivyo, anafanya tu what they like, hobby.
Yeah.
Yeah.
Alright. That is very interesting. What about dating?
Yeah.
Kuna tofauti kwenye dating ni upi?
Dating, kwenye dating, okay, mimi kule sina experience ya dating kule. Yeah, sina experience ya dating kule, but unavyonaona kule dating is very
We personally, but unavyoona. Lakini hebu brother umekata vizuri.
of course lazima vitu sawa, it has to be clear.
Haja date huko jamani.
Sijadate, sijadate za watu ninavyoona kule dating is very, yani mtu it's not kwamba eti kwa mfano unaona mtu labda wanaishi pamoja, right?
Hizi ni experiences za watu wengine. Yes, no.
Hau expect kwamba eti mwanaume ndo ana carry the burden ya kulipa the rent ya the whole house.
Okay, this is interesting.
Unakuta wanakata half and half, right? Kwa sababu kule yani it's different from huku. Unajua huku, unajua, when I'm living with my girlfriend na nini, I can nini, I'll just cover the whole rent sababu she's a woman and stuff, and that's how our African culture is, right? Lakini kule it's more of we are sharing these bills, right? We're sharing these bills kwa sababu the way that the economy is, uchumi wao unakuwa kwa kasi sana and things are expensive.
Yeah.
Kwa hiyo you can't carry the whole burden ya kwamba I'll pay the rent, I'll buy the food.
Yeah.
You can't do it.
Na okay, pia nikikuuliza hapo pia nataka nielewe. Okay, wanafanya hivyo, lakini unavyoona attitude za wanawake wa huko labda wanaridhika na iko kitu au wanafanya because ndio tufanyaje, au wao wenyewe tayari yani ni wanafanya kiushungo upande, au yani wapo in kwamba kweli kama anaishi na mwanaume wangu kodi tunalipa 600,000, mimi natoa 300,000 na 300,000, yani wanafanya kwa moyo wote au ndo kwa sababu?
Yeah. Wanafanya kwa yani wholeheartedly, yani hawana shida nayo kabisa. Yani it's like it's fine.
Mimi ujue leo kila siku nilikuwa sielewi kwa nini mimi siwezi kuaga na girlfriend Tanzania.
Customary. Yeah. Kwa nini?
Nimeelewa leo. Mimi na hizo akili za tushare nusu nusu, kumbe nipo mahali sio.
Ah, huku sio hiyo leo you have to take care of your woman, yani safi.
Kaka nitafutie kazi huko. All right, so interesting.
Yeah.
Anything else hapa kwa relationship ambacho tumeona?
Yeah, so kwa kwenye relationship, yeah, that's how it is. Yani of course, kwa mfano, okay, in China, right? China, Chinese, napenda kusema they're very open. Yani unaweza kuta labda chuo pale watu wanashikana mikono, yani they're very na vida vya nje kuonyesha.
Na la vida vya nje kuonyesha. Yeah.
Kwa huku Tanzania mtu anaweza kuwa anatembea na mwanamke wako lakini hata hamshikani mkono, maana it's like yani it's frowned upon.
Alafu tukimfuata tumuombe namba unaanza kumind.
Unaweza kumind, yeah, hey.
Tutajuaje sasa?
Kwa hiyo China hata US pia watu wana show affection.
Yeah.
Hata kama ni watu wazima unaona kabisa wana show affection. Sasa kama mtu unaweza ukafika pale ukashangaa.
Sema blaza huku shida watu wachawi. Wakiona umeshika pale pisikali tayari washaanza kuroga, wanakuona una enjoy sana.
Yeah, ndo hapo sasa. Kwa hiyo kule watu wana show affection na nini, yani it's like normal, yani they're free spirits.
Yeah.
Wanasema they're free spirits.
Okay. All right.
Kwa huku you can't. Hata unaweza kuangalia your parents, these guys have never kissed.
Yeah. Yeah, like hebu tuulize, like how many people washaona their parents wana kiss kibongobongo?
But 8 kids. How many? How many?
Mimi sijai kuona mtu yoyote juu ya miaka 30 ana kiss mtu yoyote ya kibongobongo.
Haven't seen it. Nope. You can't see it publicly. It's private.
I mean, mi sijui au niseme kama ni kitu kibaya au kizuri, lakini ndo jinsi vitu vilivyo.
Yeah.
That is interesting.
That's how culture is. Yeah.
That is interesting. Swali langu la mwisho labda kwenye issue ya kuishi nje na kuwa nje. Have you experienced racism? Ushai kubaguliwa?
Racism.
Au kuhisi unabaguliwa au kitu kama hiko? Na kama napenda labda hii anza kwanza kwa sababu ni sehemu mbili tofauti, labda anza experience yako ya China kuhusu racism na kubaguliwa, na ni sawa pia kama haijawahi kutokea, alafu tupe na ya huku kwa sababu ni sehemu mbili tofauti kabisa.
Yeah. Yeah.
So yeah.
Okay, so I have a theory kwamba okay, racism kwamba mtu anaweza kafanya kitu and then the way you take it unaweza kusema okay, this guy amenifanya racism.
Yeah.
Kwa mfano in China, and this usually happens quite a bit.
Okay.
Unaenda labda kwenye sehemu kuna hizi museums zile, unaenda kuangalia the ancient Chinese culture and stuff.
Yeah.
Kuna watu ambao wamekuja pale China, wamekuja pale kuangalia hizo ancient museums, hawajawahi kuona watu weusi. Kwa mtu anataka apige picha na wewe, right?
Yeah, Casper star fulani hivi.
Kama superstar fulani hivi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unakuta unapiga naye picha and you're like, this is racism, but au mtu labda anakushake hand alafu anafanya fanya hivi kama vile itafutika, itafutika.
Yeah. Rangi inatoka.
Hapana.
Yo, god damn it.
Yeah.
Yee.
Lakini it's all about exposure, kwa sababu pia hata hapa Tanzania kama mtu hujawahi kuona Mchina, Unakuta yani unafanya vitu ambavyo, hey, that's also racism.
Yeah. Au tunavyopapatikia wazungu. That's sort of racism, eh?
Yeah, exactly.
Yeah, okay.
Kwa hiyo that's how it was in China, yes.
China.
In the US sijaiona sana. Sijaiona sana. Yani I haven't experienced it from a exactly.
I think it's your city pia. Like Washington is very diverse and like very unlike, yani ungekuwa labda huku south zaidi.
Very diverse. Yeah.
Alright.
Yes, Washington is very diverse. You see people from all colors and stuff. Kwa hiyo yani sio sehemu ambayo you can experience racism, na watu generally watu yani wako very open and cool. Yeah.
So bro, something just came up in my mind, like okay, kwa wewe Trump aliposema wanajeshi waingie mtaani, wewe ulikuwepo? Maana that happened in Washington, right?
Yes, exactly.
How was that? Like, just tell me like whatever you felt during that.
I mean, yeah, so there was a notice kutoka kazini kwamba okay, this is happening. Kwa hiyo just try to stay inside, try to stay indoors. This might not be good. I try to avoid things like that. I try to stay away from that.
Stay away from that. You're trying to stay there. You ain't trying to get deported.
I'm trying, yeah, I'm just minding my business. I'm just minding my business. I'm just there, doing my work na nini. Kwa hiyo I don't want to get involved in all that and all that.
Yeah.
So try to.
So labda kwa ambao wafahamu, basically Rais Trump aliona kama vile, utanikosoa kama nimekosea kwa sababu wewe ndo upo huko. Aliona kama vile Washington DC pale kama polisi wa pale labda hawafanyi vile ambavyo hivyo, yani ufanisi labda. Kwa hiyo akaamua kuliingiza jeshi ndani ya mitaa ya Washington DC. So si ndio hivyo ndio kilichotokea hiyo?
Yes, exactly. Yeah.
Yeah, so kidogo wa Marekani kidogo walipanda juu, wengine wakawa wanaogopa labda anajaribu whatever, so unajua tena mambo. So yeah, that's what happened. That is very interesting.
Yeah.
So yeah, in short, maybe I can tell you, when I was in India, I'll tell you about the racism I experienced.
Okay.
Au sivyo?
Yeah.
Because it's interesting. Like ilitokea siku tunatoka kwa gate, nilikuwa nasoma, tulikuwa form 5 6, kwa hiyo vijana vijana, unajua ni umri ule. Kwa ule muda wa kutoka, mnatoka wote kaa ng'ombe, mnabanana banana pale getini kaa vile mnakimbilia, au sivyo?
Yeah.
Kuna mwana sijamuona nani akashika tu nywele zangu.
Ana kazi.
Yeye yeah, akazishika, anajaribu kuzifeel, sio kwamba kuzivuta au kuniumiza, but ajaribu kuzifeel, yani hajawahi kushika, anashangaa hizi nywele vipi?
Yeah.
You understand, eh?
Yeah, that's weird.
Yeah, other than that, that was the mild one.
Yeah.
Nilipofika actually wiki ya kwanza, au sivyo, ni kwa kidogo nakaa nje ya mji kabla sijaanza kwenda chuo. Kuna dogo siku mimi nipo nje pale, kulikuwa na bembea pale nyumbani nje tulipokuwa nakaa na kakaangu. Nipo pale na swing kwa bembea, ndo kwanza nimefika wiki ya kwanza, sijui ile wala lile.
Yeah.
Dogo katoka huko akaja akawa ananiangalia akasmile. Nika smile back. Napenda kids.
Yeah.
Alikuwa miaka 7 8 hivi.
Okay.
Nilivyo smile back, unajua akaniambiaje? Akaniita monkey.
Akuita monkey kabisa.
Yeah, dogo akaniita monkey.
Ah, yeah.
But you know the funny thing, yeye ni mweusi kuliko mimi. So unajua kule ilikuwa ni South India, kwa hiyo South India ni weusi, Bangalore.
Ah, South Indian you also. Yeah.
Yeye ni mweusi kuliko mimi, lakini dogo katoka akaniita monkey. Yani it caught me off guard.
Hey.
Like yani sikujua cha kufanya.
Like,
Umeelewa vizuri? Yani kiukweli sijai ku experience racism.
whoa.
Umeelewa vizuri? So it was interesting hivyo, but nikapata ile emotion lakini nikaiacha tu dissipate kwa sababu okay, unajua singine ni mitego.
Yeah. It's a kid. Yeah, some ingine yeah.
Nataka uende umshike huyo mtoto hapo, aanze wakushike hapo, unajua kwa sababu yeah, umenelewa?
Unaweza kumpiga vibao.
Alafu unajua kwa sehemu nyingi ambao pia watu wajui kama watu wa Tanzania wengi tukienda kama hizo nchi za India na nini, nyewe somehow kule maisha magumu, somehow nyewe mnakuwa kama hivi vilaki mbili laki tatu mnavyotumia kila mwezi wa kutumia, mnakuwa madoni.
Yeah.
Kwa hiyo saa nyingine ni mitego.
Imekuwa madoni kizaina. Hey, ni mitego, watu wanajaribu kutest your limits and stuff.
Yeah. So that's why I asked you that question, because I also experienced racism.
Yeah.
So I want us to cover one more topic for today.
Okay.
Au sivyo?
Yeah.
So one thing I said in the intro is you're one of the smartest people I know. And I said that because tulifanya kazi pamoja na nilikuwa nakuona.
I don't know.
Lakini
Actually, you should tell the viewers that you, yani wewe ndo nilikabidhiwa kwako wewe. Remember?
Niligiwa kijana bana. Huyu ndo huyu mwangalie huyu kijana, mwelekeze elekeze mambo hivi.
Kwamba mwangalie huyu hapo.
And yeah, na uzuri I think walipanga vizuri, tumetokea ni watu ambao tulielewana vizuri.
Kazi zake zisipoenda na kudai wewe.
And I don't know yani yes, ndio maana hata leo tupo pamoja.
Yeah. Kweli kabisa.
Hatuna sababu ya kuwepo pamoja.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
So yeah, and so one of the thing ambayo hivyo, other than that nilikuona kwamba hivyo, but you also led in the ACCAs. I'm not sikumbuki exactly was it. So labda nianze, ilikuwa ni ACCA, ni mitihani kama ile ya uhasibu ya Tanzania tunafanya NBAA, lakini kwa dunia wanafanya ACCA.
Yeah.
Au sivyo?
Yes.
So ni mitihani ya dunia. So exactly uliachieve nini? Sikumbuki exactly achievement. What was it exactly?
Kwa hiyo the achievement niliyoachieve, nilikuwa mwanafunzi wa kwanza kwa Tanzania kwenye ile mitihani ya Strategic Business Reporting, SBR, pamoja na SBL, Strategic Business Leader. Nilikuwa top student kwa kipindi hicho, kwamba kwa sababu ACCA inafanyika vipindi vinne kwa mwaka. Kwa hicho kipindi niliweza kuwa top student kwa Tanzania kwenye hiyo mitihani miwili.
Ndio uliongoza. Okay, sawa.
Yes.
Kabla jaendelea kidogo, are you married?
No, I'm not married.
Guys, ladies, mi siongee mambo, hesabu nyingine sio mpaka mpigiwe, au sivyo?
But I'm in a committed relationship.
Ah, he's in a committed, hayo mambo yanaongeleka.
Yes. Yeah.
Okay, so you achieved, we are playing guys.
Yeah. Yeah.
Jamani, shemeji, shemeji kama unaangalia.
Playing.
So yeah, so ulifaulu kwenye hiyo mitihani. So mi nataka nielewe kwanza ulifanya nini ili mradi ku achieve hiyo level ya excellence yani.
Yeah.
What did you do?
So, okay, ile mitihani ya ACCA historically ni sio mitihani mirahisi, lakini there's ways around it, kwamba kuna njia ukifanya hiki, ukifanya hiki, ukifanya hiki, chances za kufanikiwa ni kubwa kuliko za kuto kufanikiwa. Mfano kufanya past papers na nini, unaongeza probability ya kufanikiwa, kwa sababu usipofanya past papers asilimia kubwa hautaweza kufanikiwa.
Unaongeza probability.
Na ile mitihani sio kwamba nilikuwa na pass first time mitihani yote. Kuna mtihani ambao unakuta unaanguka, unajaribu tena, unajifunza, okay, this didn't work, let me do this. Kwa hiyo the main strategy ndio kama hivyo, kuangalia from experience za watu, unasema okay, kwa mtihani huu angalia videos hizi, angalia videos hizi, fanya mitihani kadhaa hii hapa, alafu in the end tunaweza kufanikiwa.
But basically kuwa na strategy, yani kuwa na mipango.
Yes,
Basically hii inaweza kusaidia wanafunzi hata wapo chuo au wanafanya NBAA au wanafanya CPA, wanafanya hizo ACCA kama wewe, so inabidi uwe na strategy, au sivyo?
yeah. ACCA. Yeah. Yes, uwe na strategy.
Na labda nikiongezea hapo, ni pia ujielewe wewe unavyojifunza, alafu utengeneze njia ya kujifunza ambayo ipo vizuri zaidi kwako, lakini uwe na mipango.
Exactly. Kwa vizuri zaidi kwako, yes.
Yani huwezi kwenda hivi bla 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 bla, bla.
Uwe na mipango.
Umelala, umeamka, umekuwa best student, unaulizwa umekuwaje best student? Ah, mi bwana nilikuwa naenda chuo, siku nyingine siendi, nikajikuta tu. Haiwezekani.
Hawezekani. Alafu ile mitihani ya ACCA hawezi kuzima moto. Ukizima moto utaumia. Sema eti unataka usome the night before kwamba nitapiga hapa hapa na hapa. Ah, unaanguka vibaya mno.
Yeah. And I think pia kitu ambacho wanakosea, but twende hapo labda na mimi kile ambacho nimekiona pia, kwa sababu kama wanaangalia watu ambao bado wanafanya mitihani wapo mashuleni, I don't know, mi personally pia nilifanya vizuri kidogo chuo, nilifanya sana, but anyway, yeah, but anyway, yeah, but basically nachotaka kusema mimi sijawai kuona kwamba kukesha au kuzima, maana ukizima moto utakesha.
Hey, hey. Yeah. Vizuri sana. Yeah. Exactly.
Mi nahisi watu waangalii, kwa sababu unajua watu ambacho waelewi kwenye mtihani, it's not about tu vile vitu ambavyo umevisoma. Unaweza ukasoma vitu lakini ukasahau. Kama umeingia kwenye mtihani umechoka, kuna possibility kubwa ya kusahau vitu na kufanya kitu kukosea.
Exactly.
Kwa hiyo saa nyingine vile kukesha, sometimes bora uwahi kulala tu.
Exactly. Bora wahi kulala tu.
Umenielewa nachosema hapo, eh?
Bora tu ulale.
Hopefully umejitayarisha huko nyuma vizuri, lakini ile kukesha kwenyewe kinaweza kufanya ufeli.
Hey. Exactly. Exactly.
Na kitu kingine, kwa mfano mimi nilifundishwa nilivyokuwa nasoma primary, kuna mwalimu mmoja aliniambia kabla ya mtihani, kama una pipi, kitu kitamu kidogo kula, kinasaidia kuongeza energy, like it goes to your brain, you know what I mean?
Yeah. Goes to your brain. Yes, exactly.
It helps. So there's actually, watu hawajui, lakini kuna strategies za kupasi mtihani.
Yeah. Mtihani. Yes, kuna strategies kabisa, yeah.
Umenelewa hivyo? Yani it's not kwamba mtu akipasi mtihani kwamba ndo anajua sana.
Hapana, hapana.
Kuna strategies.
Kuna yani inafuata tu strategies. Kwa mfano kama hivyo umention kuhusu kuzima kukesha.
Yeah.
Mimi sijawahi kukesha kwenye maisha yangu. Kwamba ukesha nasoma.
Same here, man.
I get to a point I'm like, you know what, hapa nasoma kinafiki.
Yeah.
And there's nothing that I'm really learning here. Kwa hiyo bora tu nilale, kesho asubuhi nikiamka nita. Lakini for some people kukesha kuna ndo that's how they do it, you know?
That's how they do. I don't think so though. Yani sijui, because kiukweli I've never met someone really excellent ambaye anakesha.
Yeah.
Like I've never, maybe mimi nimekutana na watu wachache. Umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Hivyo. Yeah. If a few tips labda ambao mi labda let's say if I give two tips labda, then maybe you can do the same kwa watu ambao wanasoma na wanajaribu kufanya mitihani na kufanya vizuri.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Mi nikikupa vitu viwili, Cha kwanza, multiple choice, unaweza ukajifunza kufanya elimination, kwamba unaangalia katika haya majibu manne unakata ili haliwezekani kabisa, kwa maana kwenye manne umebakia na matatu, au sivyo?
Yeah. Kabisa. Matatu,
Ukishaangalia pale, unaangalia yale matatu, unasema katika haya matatu yote inawezekana, lakini hili ni list, unalitoa, unajikuta unabaki na mawili ambayo kweli hujui.
Yes.
Kinachobaki hapo, hata kama umebahatisha, you have 50-50 chance.
Yes, exactly.
So that's one tip ambayo naweza nikawapa watu. Namba mbili, mi naweza nikawaambia jifunze wewe unasomaje, unaelewaje. So kila mtu akili yake ipo sawa.
Yes.
Kwa mfano mimi kukumbuka vitu, kucram, na mtu unajua anaweza kahisi unasema hivi kwamba ujionyeshe, no, like I'm just bad, like I don't have like a memory like that.
Exactly. Yeah. Cramming.
Kwa hiyo mimi mpaka nielewe kitu. Kwa hiyo nikienda kusoma nahakikisha nakifanyaje, nakielewa.
Exactly.
Kwa hiyo kwa mfano ukiona na wewe mwenyewe labda sio mzuri kukumbuka vitu, inabidi uhakikishe unaelewa.
Unakielewa. Exactly.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini ukijiona kwamba labda wewe ni zaidi kwenye kukumbuka, inabidi uwe na system yako ya notes na vitu kama hivyo. There's a lot of tools ukienda mtandaoni, sijui jinsi ya kukumbuka vitu na vitu kama hivyo, ni strategies.
Yes.
It doesn't mean you're smartest person, hakuna.
Strategies. It's all about strategy.
Yeah, so maybe if you have two tips.
Yeah, kwa hiyo, okay, so my first tip, it links to your second tip kwamba kuna vitu mitandaoni huko. Kwa mfano mimi mtandaoni kuna technique moja walinifundisha. Kwa mfano kama una one month before the exam, right?
Yeah.
Na wewe ni mtu ambaye, kwa mfano for mimi hapa, hii nielewe kitu lazima nikirudie. Yani ili kikae kweli to really understand, kwa sababu I forget, right?
Yeah.
Kwa hiyo kuna technique ambayo unaweza if you have 30 days, right, to study for an exam, right? You spend 15 days, you go through the whole book, kama ni kitabu kizima, 15 days.
Yeah. Skimming fulani hivi.
Skimming, yani unasoma kabisa 15 days, good days unapambana. Then umebakisha 15 more days. Unazikata tena in half. 7.5 days, unarudia tena. You go through it again, the whole book again, au unasoma tena kama ni unaandika notes, kama una zile flashcards na nini.
Yeah.
Then the remaining 7.5 days again, unazikata tena in half. Kwa hiyo by the time unafanya mtihani, ushasoma hicho kitu zaidi ya mara mbili au zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara tatu.
Yeah, mara tatu almost, yeah.
Kwa hiyo ile pale for me it's something that has definitely worked for me.
Okay.
And the other thing, and this is quite simple, it's a technique ambayo my grandfather alinipa. Before the exam, have a banana.
Exactly, the sugar thing that I was talking about.
Yeah, the sugar thing, yeah. It calms you down, right? Before the paper, have a banana. Just ndizi moja tu.
Yeah, inasaidia.
Kula zako ndizi na inaku calm down, sugar na nini.
Yeah.
Yeah, have a banana.
Lakini the thing is, yani unajua ni kwamba ile mtu hawezi hata kufikiria kwamba hata kile chakula anachokula ni kila sana itanisumbua, ni vitu kama hivyo.
Yeah. Yes. Exactly.
Like yani wewe kama mtu na wewe inabidi uwe sawa.
Yeah. Ndio.
Yeah. Na maybe one final tip, nisiingie sana kwa sababu nilisema ni mbili.
Yeah.
Pia nimeona ukiwafundisha watu ni rahisi kwa wewe kuelewa. Kwa hiyo kama umeelewa kitu wafundishe watu.
Yes. Wafundishe watu.
All right.
Exactly. Yeah.
Okay. So maybe if I could ask you like two more questions on that. Okay, umetuambia umefaulu vipi? Kwa nini? Yaani kwa nini ulitamani? Kwa sababu najua ulitamani kufaulu vizuri na ukafanyia hivyo kazi kama vitu ulivyotuambia.
Yes. Yes.
Kwa nini? Yaani what was the motivation?
What was the motivation? So my motivation was I've always tried for excellence, right?
Okay.
In everything ambacho nakifanya na najaribu ku make it excellent kwa sababu I'm motivated by the Jewish culture, right? The Jews believe that everybody can be excellent.
Okay.
That you just have to behave like an excellent person and eventually you're going to be excellent.
That's why those guys are so successful, man.
They are, oh my God.
Yeah.
And they have this type of discipline ambayo it's unmatched.
It's like a culture thing kwa hiyo. Yani they've ingrained it into their culture.
Exactly. Exactly.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia mtoto mdogo, yani they know that there's excellent.
Interesting.
Yani if there's 10 of us, out of all those 10 people, I'm going to work harder than all these 10 people. And that's their mentality.
Okay.
That's the Jewish like Jews everywhere you go. And that's why they believe that it starts from when you're a child, right?
Yeah.
You start, okay, you are excellent, always excellent.
Yeah.
And yeah, you just get it. It's a good feeling, when your parents are proud of you, or when your mom is proud of you, she says, "I'm proud of you."
Yeah. Got it. That's nice, bro.
Yeah. And for the longest time, that was my motivation, that for my mom to say, "I'm proud of you."
That's nice, man. It's actually really nice for your parent.
Yeah. Yeah.
Alright, so umenifanya na mimi niseme kwa sababu ni tofauti sana na hiyo, lakini nahisi inaweza ikaonyesha jinsi gani kwamba mnaweza mkatafuta kitu iko iko, lakini Sababu ya kutafuta iko kitu inatokana na vitu tofauti.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Mi kiukweli nisidanganye, sijawahi kuwa serious shule mpaka nafika chuo. Mi nimeanza kuwa serious nilipofika chuo, to be honest, au sivyo?
I say? Hey.
Mungu alinisaidia tu, nilikuwa nashika vitu virahisi ndo nikapita pita huko.
Yani, kwa hiyo you were a genius.
I don't know. Mimi, no, actually I don't like that word these days because like unajua genius nao ni ulemavu fulani.
Yeah.
Kwa sababu gani nikwambie?
Exactly. Yeah.
Angalia watu wengi ambao ni wale magenius, achana na sisi ambao tu tumefaulu faulu. Wale magenius wakina Albert Einstein, wakina Warren Buffett, kawaida hawawezi kumfunction kwenye normal life.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? Yani inabidi kama vile kawaida ina wengi unaona wanafanikiwa wao ambao wanaitwa magenius, unakuta ana mke ambayo anamtake care yani.
Kweli kweli.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Like, just go look. Lakini ukiangalia wengi wanakufa wadogo, there's a lot that goes in your head, you're thinking about lot. So umeelewa nachosema?
Yeah.
So hiyo, and I've tried my best to move away from yani kuwa very, yeah.
From that title.
But so talk about motivation. Wewe umeniambia ni kwa sababu you wanted to make your mother proud and just you have that commitment to excellence and it feels good, and I can get that and I do resonate with that.
Yeah. Yeah. Yeah.
But as I said, mimi nimeanza kuwa serious chuo. Chuo niliongoza, au sivyo?
Yeah. Yeah.
Na nilikuwa na sababu na nilijua kwa nini nataka kuongoza na kuna vitu nilifanya nikaongoza, au sivyo?
Yes.
Kitu kikubwa nilichofanya kiukweli, viwili labda ambavyo vilinisaidia sana, nilikuwa nahakikisha kila siku nasoma kwa masaa 2.
Yes. Every day.
Yeah, nilikuwa nakaa hostel, kwa hiyo saa 1 mpaka saa 3 kila siku mimi nasoma. Hata kama tumetoka kumaliza mtihani leo, mimi nasoma.
Come rain, come sun.
It doesn't matter, mimi nasoma masaa 2 because masaa 2 ni nothing.
2 hours.
Nitaenda saa 2 mpaka saa 4 nimemaliza na relax, naishi maisha yangu.
Exactly.
Bado nafanya hayo mambo na naenda nje, sijui nilikuwa naimba muziki na record na perform whatever, but masaa yangu 2 exactly.
Yeah. I've done the two.
And nilitafuta pia, hii ilikuwa bahati mbaya, sio kama nimefanya makusudi, lakini nilipata girlfriend ambaye naye anapenda kusoma.
Yeah. Ah, that was the real motivation.
Maisha no, that's not the motivation, that's how I did it.
That's the real motivation.
Let me tell you my motivation.
Okay. Yeah.
My motivation is mimi A level, funny enough, A level mimi nilienda kusoma nje.
Okay.
Ilitokea tu.
Yeah.
Like mimi nilikuwa najua nasoma hapa hivyo, ilitokea tu opportunity nikaenda. Nilivyorudi Bongo sasa nataka nianze chuo, maana sikutaka kuendelea kukaa kule kwa sababu nilikuwa naona kama vile kuna part za maisha yangu naziacha haziendi.
Yeah.
Mimi ninapenda kuhangaika hangaika.
Yeah.
So nikaona kule siwezi kuhangaika kwa sababu kwa student visa huwezi kufanya, yeah.
You can't, yeah.
So nikarudi Bongo nikasema niendelee kusoma chuo Bongo. Nilivyokuja kusoma chuo Bongo, nikaenda sasa kuomba chuo, nikaambiwa huwezi kuomba chuo kwa sababu cheti chako kinachoonekana ni form 4. Nikamwambia nimeenda kusoma chuo hiki hapa nje. Sitaki kutaja bodi sijui ni nini hizo, lakini kwa ufupi nilikataliwa.
Yeah.
Nikahangaika sana kuleta macurriculum manini manini, mwisho wa siku last intake ya mwisho ndo nikagewa certificate kwamba naruhusiwa kuomba chuo nisome, naruhusiwa kuanza chuo Tanzania kusoma degree.
Yeah. Chuo.
La sivyo walikuwa wananiambia nianze diploma, nipoteze maisha mawili ya miaka miwili ya maisha yangu.
Wow. Miaka miwili.
Umenelewa?
Crazy, yeah.
Yeah. So to be honest, na kuna hiyo sehemu ya kwanza nilienda nikipeleka kile cheti changu akitranslate kwamba niruhusiwe kiwe kama diploma au form 6.
Yeah.
Nikaenda nimepeleka cheti hiko cha nilichosoma chuo diploma nje au form 5 na 6 nje.
Yeah.
Nikarudishiwa, nilivyoenda kufuata kile cheti kaniambia hiki cheti chako cha nje ni sawa sana form 4. Nikashangaa, nikamwambia sasa si nimesoma form 4 na nimefaulu vizuri, yani hivyo imekuwaje hivi?
Yeah. Uh-huh.
Yule akaniambia kwa yule mdada ambaye alikuwa akaniambia kwa ulikuwa anataka ionyeshe sawa sawa umesoma form 6.
Exactly.
Nikamwambia ndio. Akaanza kucheka mbele ya watu kwa sauti kubwa, like it was embarrassing.
Wow.
Yani alinicheka. Hii nilikuwa mwanzoni. Baadaye ndo hivyo hivyo nikaenda sehemu nyingine, bodi nyingine, ndo nikaleta leta hivyo vitu vyote, wakaongea na chuo, ndo wakasema kwamba ni sawa sawa nimesoma na diploma. Kwa hiyo sasa kilichotokea ni kwamba ni hivi. Mimi sifai kuanza vyuo vyenu, au sivyo?
Yes.
Kama mimi sifai, hamna hata mmoja ambaye ametoka kwenye hizi form 6 zenu anafaa, na nitawaonyesha.
Anafaa. Yeah.
Hiyo ndo ilikuwa motivation yangu mimi ya kuwa wa kwanza.
That was the motivation. On my hand, let me show you.
Unanielewa? Nitawaonyesha. Exactly. To be honest, I am petty.
Yeah.
So it was a revenge tour.
This is revenge. Let me show you. Yeah. You said I'm not ready.
Umeelewa vizuri?
Let me show you how ready I am.
Yeah, so I just wanted to show people like it's different motivation.
Yeah.
Like he came from a point of like kumridhisha mzazi wake.
Yeah. Yeah.
Me, I just wanted to get like revenge.
Yeah.
So, but still achieved the almost like similar things.
Same goal.
Yeah, same goal pretty much.
Same thing, same goal, just different motivation.
Yeah, so I just thought that was an interesting story to say.
Yeah.
One last thing I'm going to ask you in this particular section.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Like, who is the smartest person you know, and like, why do you think that?
The smartest person I know. I know a lot of smart people, but I think the smartest person, so I have this boss, I call him a mentor of mine, and he just has a different way of thinking. Like he's thinking on a whole different wavelength.
Okay.
Like you're thinking here, he's like thinking 10 years, 15 years. Like the whole world is here, I would be here, and he's all the way here.
He's almost like predicting, like, if this happens, this will happen.
Exactly.
Okay.
And I've come to learn that he got to that level, not just within a short period of time, but he's been over the years, he's constantly learning, meeting people.
Yeah.
He's always curious.
Understood.
And you would tell him something and he would look at it, he would listen to the whole thing, then he would be like, okay, that's good, but have you considered this, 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 and this? Yeah. So he has a different way of thinking. Like it's a whole different mindset. And it's good to have someone like that as a mentor because they can challenge you.
Yeah.
You might think, wow, I have the best idea.
Yeah.
No one can challenge this. And he will tell you, you know what? That's not a good idea.
Yeah.
Have you thought of this and this and this and this and this?
Yeah.
So I think that my mentor, yeah, that is the smartest person that I've met.
Okay. It's interesting. I feel like watu wengi hawajui au watu wanajua, lakini kama vile sometimes hawaoni.
Yeah.
Mnaweza mkawa mnafanya kitu kimoja, mnaona kitu kimoja, lakini jinsi ambavyo mnakiprocess kichwani kwako mnakifikiria tofauti.
Exactly. Tofauti, yeah.
Ndio maana pale pale mtu mmoja watu wanaweza wakampenda, wengine wakamchukia.
Exactly.
You know what I mean?
Yeah.
So it's very interesting na I think kikubwa kinachotokea kwenye iko, labda kama naweza nikajaribu kufikiria, ni kutafuta ukweli wa jambo.
Yeah.
Yaani ukienda kwenye search na ukweli na ukiacha kukubali majibu mepesi mepesi, you know what I mean?
Exactly.
Inakufanya uende ujifunze vitu vizaidi na unapata like a more realistic picture of the world and the way it actually works.
Yes.
Or not the whole world, but how particular things actually work.
Exactly. Yes.
Kwa sababu kuna watu wanaweza kakaa wakajidanganya wakakwambia hivi ndo jinsi ya kumfata mwanamke akukubalie kwa mfano, au hii ndo jinsi ya kufanikiwa, lakini inawezekana hamna ukweli ndani yake, japokuwa njia zipo tofauti tofauti pia, na watu wanaweza wakakiona kitu kimoja wakafikia njia tofauti na wote wakafika pia.
Yeah. Yes. Exactly. Yes, exactly. Yeah. Exactly.
Alright, that's interesting.
And that's actually a thing that I learned in the US, kwamba someone can challenge you. Hata kama wewe ni boss, labda wewe in a meeting with your boss na nini.
Yeah.
So just because you're a boss doesn't mean that you can't be challenged.
Yeah.
Mtu anaweza kawa ni analyst wa kawaida lakini anakuchallenge like, yes, what you said is partially correct, but there's this, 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 and this that you haven't considered.
Yeah. Yeah. A great idea can come from anywhere.
Exactly.
Yeah. I think iko kitu kidogo pia Watanzania tunafeli kidogo, au okay, niseme Watanzania, lakini kitu tu cha ku I feel watu inabidi tuangalie, hata ukiachana kwenye makazini, hata nyumbani, humility is actually a superpower.
Yeah. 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 Yeah.
Na sio kwa sababu ya kuonekana mzuri kwa watu, lakini ni kitu kizuri kwenye kutafuta ukweli pale ambapo utakubali kuambiwa ukweli na kuupokea.
Exactly. Exactly.
Umeelewa?
Yes.
Kwa sababu wewe unaona maisha kwenye lenzi yako tu, lakini watu watano wakikupa review labda ya kitu, unapata lenzi tano tofauti, na katika vile vitu ambavyo unakuta wanaviongea ambavyo vinafanana, wakati umewafuata tofauti tofauti, inawezekana unasogea karibu na ukweli zaidi, lakini inabidi uwe tayari kupokea.
Exactly.
Alright?
Uwe tayari kupokea.
Yeah.
Yes, exactly.
So maybe sometimes being smart and being humble is kind of like, yani, being humble helps.
Yeah, because there's always something to learn. Anybody can teach you something and you'll be like, wow, I didn't know that.
Yeah. You're very right.
Yeah, you can get knowledge from anywhere.
Yeah. All right.
Anywhere.
All right. All right. I like that answer. So what I want to do last before we close, sawa, I just want to ask you a few questions ambavyo zinaenda na theme yetu ya show ya Akilimali.
Yeah. Yeah.
Akilimali, basically the show is about kuwapa watu ujanja na madini.
Okay.
Kwa kama hivyo tumepita issue za kusoma, lakini sometimes just giving them different perspective, kama hivyo ulivyokuwa unaongea Wuhan and what happened pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Nataka nikuulize maswali machache ambayo sasa direct labda tunaweza tukapata kile kiini kabisa, na hii ni kama kufunga tu, au sivyo?
Yes.
What is success to you? Yani kwako wewe mafanikio ni nini?
Kwangu mimi hapa, my definition ya mafanikio, being able to do what I want for however long that I want.
Yeah. Okay.
So the short answer to that is Financial independence. To me, that's success.
Financial independence.
Yes.
If I could dig deeper, and I'm just trying, and you correct me if I'm wrong, eh?
Mm-hmm. Yeah.
I fancy myself like a little bit of a low-key, unlicensed psychologist.
Okay.
Is it really money that you're after, or is it time? Because umeongelea to do what you want when you want.
Mm.
Sawa, let's say you get a job that you get paid $1 million a year.
Mm. Mm-hmm.
Au sivyo, unalipa mabilioni kwa mwaka.
Yeah. Yeah.
Lakini hiyo kazi inakufanya uwepo kazini muda mrefu, upati muda wa kufanya mambo mengine.
Mm. Yes.
Is that success to you?
No, that's not success to me.
So is it really, let's say, so it's much wider than just financial freedom, right?
Yeah. So I think time is more important than money.
Mm-hmm.
But we trade our time to get money, right?
Sawa.
And it depends on what you think is important.
Okay.
So everybody has things that they think is important.
Mm.
For some people, it's the board meeting, it's the deliverables.
Mm.
For others, it's spending time with your children, taking care of your health,
Yeah. Yeah.
donating to a charity that you really believe in.
Yeah.
Now, to do all that, you need money.
Yeah.
But time is more important than money because time is able to give you that freedom to, you know what, I can spend time with my children. I can know my children.
Yeah.
I can really like have a conversation with them and not be stressed with time. Like, oh my God, I have a meeting.
I gotta go to work and stuff.
I got to go to work.
So okay. So do you agree with me that, and I think you do, but utaniconfirmia, it's much more than money.
Mm. Yeah.
It's also about having time.
Exactly.
All right. So how would you define your definition of success a little bit more clearly, if you feel like there's a reason to, with that understanding?
Exactly. Mm. Mm-hmm.
Because Manzo, I feel like you leaned a lot on just financial success.
Success. Yeah.
How would you define your meaning of success now?
Success. Having time
Mm.
to do the things that I believe are important, whether it's spiritually, praying, emotionally, physically, working out,
Mm. Okay. Mm. Mm. Yeah.
mentally, I want to read, financially.
Yeah.
I have these 5 pillars that I think are very important.
Yeah.
And if you look at emotionally, it goes deeper than just talking about your problems, going to therapy. But sometimes we get emotional stress because of how we live in terms of we don't have time for our families.
Mm. Yeah.
I want to be able to one day sit in a position or be in a position that I can say, today I want to do this. And I have the freedom to do that.
Okay. Okay. If I may ask you, Pia, I swear this is the last time I'm gonna, like, poke into your version of reality.
Okay. Yeah. Yeah.
You want to do the things that you want to do, and I expect, so right now tumefika sehemu kwamba it's not just money, it's time and money.
Mm-hmm. Yeah. Time and money.
I see, but that's where we are on our definition of success.
But time is more important.
Time is more important than money.
Yeah. Yeah.
All right. Health, umeongelea pia mambo ya working out.
Health is yeah.
Okay. So if I may ask you, umesema it's about doing what you want to do. But I believe doing what you want to do is just, you could have the time and the money, but you could still not do what you want to do because you're maybe afraid to be judged by other people for doing what you actually want to do.
Mm. Yeah. Mm.
You get what I mean?
Yeah.
What do you think about that, and how do you tie it into success?
So the fear of being judged in itself is something external, because if you're living your life, you need to be able to say that this is what, like, this is my version.
Mm. Yeah.
Like, this is what success looks like to me.
Mm. Yeah.
Because you could be a public success, but a private failure.
Yeah.
That you're doing things, and I'm quoting Robert Burale from Kenya.
Mm. Mm.
He said, you could be a public success, but a private failure. So in the public, in the eyes of the public, you're good, very nice.
Mm. Good.
But internally, in your heart, you are not successful. And that is the worst.
Yeah.
It's much better to be a private success and a public failure than a public success and a private failure.
Yeah. Yeah. But I feel like siku hizi tena sasa kwenye hii dunia ya mitandao, like Sijui nisemaje, yani watu wanahangaika sana kuonekana jinsi fulani, you know what I mean, eh?
Mm.
So I feel like that leads more people to like being like, showing being a public in the eyes of people being successful, but deep inside, kwa sababu like I know there's a lot of successful people like mabosi kwenye makampuni au wafanyabiashara ambao wanapiga wake zao, hawana amani nyumbani, umeelewa vizuri, afya zao zimedhoofika, because even if you have the money but hauna hiyo health ya kuispend, you know what I mean?
Yeah. Exactly. Yeah. Exactly. Yeah.
Maybe you have a mental, like a lot of mental problems, like a lot of stress, you know what I mean?
Yeah.
If you were rich and you had time but hivyo vitu havipo sawa, would you still say you're successful?
Not really.
So
If I have a lot of money in the bank, but I don't have a strong relationship with my wife, with my kids, with my family, with my mother, then I'm not successful at all.
yeah. All right. I just wanted to see, to expand on that and see if you agreed.
Yeah. Yeah.
So, I guess pia, if anybody feels the same, that it's not just about money, but it's also about time, and it's also about being able to do what you want to do, and not just by having time and money, but also just being true to yourself.
Yeah. Yeah. Being true to yourself. That's the word of the day.
Yeah.
You have to be true to yourself.
But to do that, you really have to sit down and figure out who you are, and that can be scary sometimes. Don't you agree?
Exactly. Exactly. Sometimes being true to yourself is doing something that doesn't necessarily bring you a lot of money, but it brings you internal joy, because everybody has that thing within them that it just wants to come out.
Yeah. Yeah. Yeah.
Everybody has that music within them, not singing, but that music within them, whatever it is.
Yeah. Whatever it is. Yeah.
And it doesn't have to be something that would bring you a lot of money, but it would definitely bring you fulfillment.
Fulfills you.
Because you might have a lot of money, but you're not fulfilled.
Yeah. I mean, maybe if anybody could take my advice, I would advise a lot of people to pick up hobbies, whatever it is.
Exactly.
Like, yani, I don't know, kutoka kazini, alafu uende nyumbani ulale, au upite baa uende nyumbani ulale, alafu weekend pia, like, I don't know.
Yeah. Yeah.
I feel like unaachia upenyo mwingi wa kupata mambo ya msongo wa mawazo, lakini ukiwa na hobby, sehemu ambayo unaweza ukajiachia na ukajisahau.
Yeah. Yes.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
I feel like that's very good.
Yeah.
You know what I mean, eh?
There's a lot of hours in the day.
Yeah. All right. So lastly, katika hivi vitu vyote tumeongelea, Wuhan, kusafiri, kufaulu, sawa.
Yeah.
Unahisi hivi vitu vilikubadilisha wewe kama mtu kwa vyovyote? Tuanze na Wuhan. Baada ya ile experience yote, unahisi ulibadilika kama mtu? Kuna jinsi fulani totote matofauti ya ndani ambayo uliyaona?
Nimeona. Yes, kwa hiyo baada ya Wuhan niligundua kwamba binadamu, sisi kama binadamu,
Baada ya Wuhan kukaa lockdown, muda wa pandemic ule, muda wa COVID pale pale Wuhan, ehe.
lockdown, yes, kukaa na ile pressure, nimegundua kwamba sisi binadamu kuna vitu ambavyo tunaviogopa labda, au kuna vitu ambavyo tunasema hatuwezi kuhandle, lakini in real sense tuna nguvu ndani yetu ambayo inaweza kutoka at a time ambayo kweli inahitajika.
Yeah. Itapohitajika.
Yes. Lakini pia ilinipa muda, kwa sababu unakuwa muda mwingi sana wa kufikiria vitu vingi sana, kwa sababu hautoki na nini, inakupa muda wa kujijua wewe ni nani, kwamba mimi okay, hapa kwa mfano mimi nikiondoka leo, what can I say kwamba nimeleta kwenye hii dunia, au what can I say kwamba ni kitu ambacho nitakiacha in terms of like a legacy, yani what contribution ambayo nimeifanya kwenye hii dunia ambayo it's going to be lasting.
Namna kitu cha kufanya. Yeah. It's interesting that you say that. You're going to find out why I say that in a bit.
Aha.
Okay, so okay. Na labda tukienda kwenye kuishi nje nayo. Na hivyo kukaa nje, hiyo nayo imekubadilisha kwa njia yoyote?
Yes, inabadilisha. Inabadilisha sana kwa sababu nimejifunza jinsi ya kuishi na watu wa aina tofauti.
Okay.
Maana kila mtu ana culture tofauti. Labda wewe umeshazoea kwamba huyu bosi nitakuwa namsalimia salimia. Kuna watu wengine hawapendi kusalimiwa sana. Yaani kuna watu yani hawapendi yani kumshobokia shobokia, hataki.
Hapendi heshima nyingi. Hapendi mauchawa uchawa, hapendi.
If you don't have anything important to tell me, don't talk to me. Yeah.
Yeah, I like that.
Kwa hiyo it's different types of people. Sisi wa Tanzania tunajua tumeshazoea ile socialism na nini, oh, vipi jamani, salama huko.
Yeah. Yeah.
Ila kuna watu yani, do you just come here to say hi? That's it? That's all you came here to do? Kwa mtu anakuwa haelewi. Kwa hiyo
Vipi wewe? Huna kazi?
like, okay, is there something else?
Bro, sorry hapo, like utakuachia hapo. Bro, kiukweli kabisa, mimi ukinipigia simu, ukinisalimia na mara ya kwanza nitakuelewa.
Uh-huh.
Ukasalimia na salamu ya pili, umeanza kuniboa lakini naelewa.
Yeah.
Ukasalimia salamu ya tatu, najua hauna jambo la maana ambalo utasema.
Ah.
Wewe unasalimia mara ya tatu za nini? Nimekusikia mara ya kwanza.
Yeah.
Vipi hali? Sawa.
Yeah.
Mambo vipi? It's the same question.
Yeah. It's the same thing, yeah.
Sawa, mara mbili sawa, naelewa ni Utanzania wetu. Mara ya tatu, mtu mwingine ana salamu nne.
Exactly. Hey, za tofauti.
Hi bro.
Oya, niaje? Fresh kama kawa.
Poa lakini mwanangu, unajua kibuti tu iko, hakiwezi kaa kicha maana.
What? Unyama.
Alright, I like that. What was the second thing that you changed?
Yeah. Kwa hiyo, yes, so hiyo kujua yani to how to live with different types of people na nini. Lakini pia just the, and it's funny that I say this because I came here late a bit, but this just the sense of being on time.
Yeah. It's a big thing.
Yeah, it's a big thing.
Yeah.
People really feel disrespected if you come late, right?
Yeah.
They say, "Okay, you've wasted my time.
Yeah.
Like that's 5 minutes. I'm not gonna get back again."
Bro, yani subiri nikwambiaje.
You know? Yeah.
Yes, you came late kwa mfano leo eh.
Yeah.
But I know you. I know this is not you. So ndo maana I wasn't even like, hivyo. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini kiukweli kabisa hili ni tatizo ambalo tunalo sana. Kuna mwana nakumbuka tulikubaliana tukutane siku hiyo, tena ni issue ya kazi, yani sio kazi za ofisini, lakini zile kazi ambazo tulikuwa tunataka tufanye project.
Yeah.
Sawa? Hivyo jamaa tumekubali tukutane, nakumbuka ilikuwa saa 8. Jamaa nimempigia saa 8, anakuja dakika 5. Bro, nilikaa pale hadi saa 10 hajafika. Umeelewa vizuri? Mimi nikaondoka obviously, lakini I feel like watu hawajiheshimu wao na muda wao.
Yeah.
Ni kama vile hawana kitu, lakini mimi naelewa kama okay, na sitaki kusema watu, lakini kama una kitu cha kufanya per se, like umepanga kuangalia movie siku nzima, you might not, hauwezi kuuzika na mtu kupotezea masaa 2.
Yeah. Yeah. Exactly.
Lakini kama unajua leo mimi hayo masaa, yani huo muda nilokutafutia hayo masaa, hilo kukutana na wewe tayari nimekuheshimu mno kwa sababu na vitu vingi vya kufanya.
Yeah. Exactly.
Alafu mtu asipotokea masaa 2, like kama unavyosema watu hawaelewi, huo muda upati tena maisha yako yote.
Tena that's gone.
That's time that you could be at the beach, ambao unaweza kuwa na familia yako au ukakaa hata nyumbani ukaenjoy ukarelax.
Yeah. Yeah. Exactly.
Umeelewa?
Or you could be doing your hobbies. Kama you like to make, yeah.
Yeah. Na huyo jamani huwezi kuamini nilikutana naye siku nyingine afu akaniambia alikuwa sijui kalewa. Ananiambia, "Ah, mwanangu umezingua. Skuli haukuja, sijui nini." Mimi nilichofanya nilimsikiza, nikamwangalia, nikamwambia, "Mwanangu, fresh, I'm sorry."
Yeah. I don't know.
Ikaisha, but I knew like I can never even, I don't even want to talk to this person, like ni upuuzi.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri? They're not there yet, kwa sababu kuna hatua unafika kama ni mtu ambao unataka kupambana, kuna hatua inafika unajua kwamba mimi inabidi nitoboe saa hizi, nisipotoboa saa hizi sijui nitatoboa lini.
Yeah. Not there yet. Sijui nitatoboa lini exactly.
Lakini sasa unapokutana na watu ambao bado hawajafika hapo, yani it's very frustrating sometimes.
Yeah.
So I understand the time thing.
Yeah, the time thing is, it's real.
Yeah. It's real, it's real. Na maybe nahisi labda nitakusaidia kusema, uliongelea kuhusu excellence. I guess pia usiogope kuwa excellent, usiogope kutaka zaidi na kupambania hivyo vitu labda, right?
Excellence. Yeah. Exactly. Yeah. Yeah.
Nakumbuka muda huo ambao tulikuwa tunaongelea mambo ya kuwa best student chuo, mimi girlfriend wangu wakati huo alikuwa hapendi nikisema mbele ya watu kwamba nataka niwe top.
Kwamba?
Umeelewa vizuri?
And it's a thing. It's a thing. It's a Tanzanian thing.
Yeah, kwamba we are supposed to be humble.
We don't want to be out there.
Yeah.
Yani tunaona kama "Ah, huyu naye anajina nini huyu?
Najishaua.
Jishaua," but in the real world that's how people are seen. That's how people are visible.
Yeah.
Toka nje yani kwa mfano ndugu zetu wa Kenya, like unaingia kwenye kikao, wao wanakaa siti ya mbele. They want to be visible. They're going to ask a question.
Hawakai nyuma wajifiche hivi.
Kae nyuma straight, ah, ngoja nitulie kwanza. And in reality, Tanzanians are very smart.
Yeah. Bro, that's the thing, people are smart, lakini like just the confidence na ile kujitoa, to put yourself out there, you know what I mean?
Yeah, very smart. Exactly. Put yourself out and to not be afraid to show that you can.
Yeah. No, nobody will see it if you keep it inside.
Yes.
Ndio maana biashara zinatangaza matangazo.
Yeah. Ndio maana natangaza matangazo.
Wewe ushangae Coca-Cola ipo miaka 100 lakini mpaka leo inajitangaza.
Yani if you don't show it, no one will wataona tu okay, sawa.
Yeah. People have their own issues. Kwa nini aanze kukwaza wewe? You know?
Alafu kwanza yani afu yani when you do something like that, ile fear kwamba ah, nitakuwa na nani, yani that's mtu tu akishamalizana naye anawaza mambo yake mengine kabisa, lakini angalau ameona, okay, this guy can do it.
Yeah. Huyu upo.
Yeah.
Nakumbuka labda niseme just a short story alafu tuta close up.
Yeah.
Nakumbuka kule ambapo tulikuwa tunafanya kazi wote pamoja. Nilipoingia mimi nilikuwa ni ule mtu ndo kwanza nimeingia ni intern.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Meeting sijui zile za mwaka, labda anaongea bosi yule mkubwa kabisa. Kuna maswali mi nauliza, maswali yote alikuwa ananishangaa, anaona vipi?
Yes. Yes.
Mi nikaona mbona watu wananishangaa, yani wao wananishangaa na mi nawashangaa, huyu dogo vipi, mbona anaongea ongea?
Udogo namejoin.
But yani that's how it should be.
Yeah.
I feel like that's how, like.
Yeah. Exactly. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
So what's next? What's next for you? Like we know, like unajua hivyo umepambana, umefanya vitu vizuri tayari.
Yeah.
Like what's next for you? Like you don't have to be detailed, like vyovyote unaweza kutuambia, like what do you hope to achieve in your life?
So, and I've said this before, I want to achieve financial independence and financial freedom.
So that success that you're talking about.
That's success that I'm talking about. And to achieve that, obviously, I need to learn more. I need to give myself more.
Yeah.
But I believe that that's a goal that I'm going to reach to, that I'm going to get to. And that's something that when I get there, I'll be like, okay, this is a mountain that I've gotten to. It's a peak. There might be another peak. I don't know.
Yeah.
But for now, that's what's next. So everything that I do now, everything that I invest in, everything that I learn, it's working towards that goal.
Towards that. All right.
Yeah.
So yeah. Mimi, what I'll say, mimi I'm waiting to see good things, great things from you.
Yeah. Yeah.
Nakuaminia mwanangu, nenda urudi, hopefully utakuwa CEO wangu siku.
For sure, for sure. Hey.
Yeah.
Yeah.
So kwenye Akilimali we have a tradition.
Okay.
The last guest wa episode 2 amekuachia swali, wa episode 3 akufahamu wala hakujui, lakini kakuachia swali, na wewe tutakuomba umwachie swali mtu wa episode 4.
Yeah. Okay. Okay. Uh-huh. Sorry, okay. The next person, yeah.
So nipo hapa kusoma swali lako.
Mm-hmm.
Episode 2 ilikuwa about mental health.
Mental health, okay.
So swali ambalo amekuachia ambalo lilikuwa linaendana na hiyo theme tulikuwa tunaongelea, ameniomba nikuulize, how are you really doing?
Mm. Mm-hmm. How am I really doing?
Yeah.
That's a good question.
I know. I liked it too.
That's a good question. You know, it's very easy to say, I'm doing good, I'm doing fine.
Yeah.
But in real sense, you have that when you're sitting by yourself, you're thinking, how am I really doing?
Yeah.
You know, in the outside, someone might think, wow, this guy's yuko nje na nini.
Ipo nje nini, yeah.
But there's those things that you're missing from home or from kama ni vyakula, kama ni watu, kama ni events ambazo unazikosa.
Yeah.
So I'd say I'm not 100%, but I'm above 50. So I'm at around 80, 70, 80%.
That's how you're doing. And if you want to share what maybe are the two things ambazo unaona, maybe two things that una feel they keep you from being like, better, maybe doing better than you are, like vipi ambavyo hiyo 20% ambayo hujaipata vinaweza vikawa ni vitu gani labda?
That's how I'm doing. Yeah. Yeah. Well, to get that 20%, because you can't be, mana, everybody has shortfalls na nini, but I feel like being able to, kama hivyo I've mentioned it again, just being able to interact with people, people that you know, people that you love, piga story kama hivi nini, yani kuna lifestyle fulani hivi ukiishi, kama for me personally, and this is different for everybody, kuna lifestyle fulani ambayo nikiishi na feel like, okay, this is a good lifestyle.
Yeah. Story kama hivi. Yeah.
Kama hapa Kizo, unaenda kuona washikaji na nini, unaenda to see family, just seeing people happy, just seeing people that you love happy.
Yeah. Yeah. So being away, you're a little bit homesick.
Exactly. And that's something that most people who are living abroad will tell you, it's kind of lonely out there.
Yeah.
You know, like all the people that you know, all the people that you hang out with are here. And if you wanna like feel like you have something, you have to really actively go to communities and yes, but the truth is, and the reality of the matter is, out there it's pretty lonely.
Yeah. It's very lonely.
So you come out up, so that takes 100% down a bit because you're missing you.
Yeah.
And most people, I don't know, for me usually, when I'm out there, nikiwa nje, huwaga nafuatilia sana vitu vinatokea Tanzania.
Kuliko hata ukiwa hapa.
Ehe, kuta nacheki Millard Ayo every day, si naingia kwenye YouTube naangalia Clouds TV, Clouds FM. Kwa hiyo yani unakuta yani I'm always like invested in what's happening in Tanzania.
You're homesick, bro. Umepamiss nyumbani. Yeah.
But yeah, so that would Get that up there in the high 90s.
Yeah.
Yeah.
I like that because I don't think watu wengi ambapo wanahisi mtu upo nje kama unavyosema kibongobongo, kama wewe unafanya kazi US, mtu akisikia anafanya kazi US, like, you know what I mean, like hii amepatia, but you know they don't understand kwamba there's still struggles that you go through there.
Yeah. Shapatia. Shajipata.
As we said, okay, huko hujapata racism, but hivyo homesick, vyakula na vitu kama hivyo, ule uwezo tu wa kutoka hapa uende kwa mwanao ukaongee naye hivi, una shida fulani zinakusumbua, umeelewa?
Yeah. Yeah. Vyakula. Yeah. Exactly. Exactly. Yeah.
Yeah, because to be honest, friendship kuzimaintain ukiwa mbali ni ngumu na vitu kama hivyo.
Ni ngumu, yeah. Yeah, it's very hard. Very, very hard.
Yeah. All right. So I want you to leave a question for the next guest regarding the yani hivyo inaweza kawa yoyote tu, lakini ni vizuri zaidi ikaendana na ambavyo tumeongelea leo.
Yeah. Okay. Okay. Yeah.
We talked about tumeongelea vitu vingi, tumeongelea kuhusu Wuhan na ule uoga na vitu kama hivyo. Tumeongelea kuhusu kusafiri, unaweza kuwapa watu swali kuhusu labda huko kusafiri au hivyo whatever, yani ambao umeona, au hata kama ni swali tu unalo unahisi ni zuri. What question are you leaving for mtu wa episode 4?
Should I say it out here?
Yeah.
Okay.
All right. Okay, that's a good question.
Yeah.
So we won't put this in the episode. Hii itaingia kwenye episode 4.
Okay. Yes.
Ili mradi asije akahisi tunamtungia swali. But we're going to put this one because you asked the question.
Yeah.
I'm going to flip it on you.
Okay.
What's the best advice you've ever received?
Best advice I ever received. Best advice I have ever received. Believe. Okay, this is like sort of like a comment or a quote. The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams.
I like that.
Yeah.
I've never heard that before. I like that.
That's what's coming.
I
So the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams.
like that. I was telling our producer hapa in the studio, I was telling him katika kitu cha kuzingatia kuliko chote kikubwa.
Yeah. Yeah.
No, I was not telling him. I was telling it to my barber. Nilipoenda asubuhi kunyoa. Ni mwanangu tunapiga story. Nikamwambia katika kitu kikubwa kwenye kufanikiwa, usiachie ndoto yako ife.
Yeah. Exactly.
Iache ikukerekete.
Exactly.
So something like that.
Yes, exactly.
That's very interesting.
You need to believe, because if you don't believe it, no one else will believe it. You have to believe.
And you need to believe it to even be crazy enough to like, look stupid in front of people and be a beginner and try things.
Exactly. Exactly. And be comfortable in that. That this is what I believe in.
Yeah. Yeah. I like that, man.
Yeah.
I like that.
Yeah.
Man, thank you very much for showing up.
This was very fun.
It was very fun. This was a very good episode.
Yeah. Yes.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu tena. Mimi natamani ukirudi, ukienda huko ukirudi, hata kama sijajua unipigie simu uniambie, "Bro, nimerudi bana, njoo, let's have another story."
Hey.
We'll have like different stories.
Kweli kabisa.
I'm sure my guests will like you.
Kweli kabisa.
Watasema hapo. But yeah, thank you very much and welcome back. And that was Akilimali 2.
Thank you very much.
Asante sana, bro.
See you. Thank you.
All right, man.
This was fun.
It was fun.
It was very good.
All right, man.
And time flies. How long have we been talking for?
Bro, we started for like 1.5 hours.
50 minutes. Wow.
Yeah.
Without knowing it, tushakaa muda mrefu.